Laqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Anasema mwanamke alikuwa na hamu na mwanamme, na mwanamme alikuwa na hamu na mwanamke, lao asingeiona dalili ya Mola wake. Hapa tutulize masikio yetu. Watu wengine wanadhani Nabii Yusuf alimtamani yule mwanamke kwa kauli hii, lakini kauli iko wazi kwa yule ambaye anatizama vizuri katika mtiririko wa maneno. Walaqad hammat bihi, mwanamke huyu, wa hamma biha, mwanamume huyu. Lakini mbele ya huyu mwanamume kuna neno laula. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula, alikuwa na hamu naye huyu, na huyu alikuwa na hamu naye lau ingekuwa. Hapa kuna viswahili viwili. Mfano sema vipi mtihani, mtoto labda baba na watoto wawili, akauliza mtihani ulikuwaje wanangu? Mmoja akasema baba, ndugu yangu mkubwa kaanguka. Yule mdogo anajibu, ndugu yangu mkubwa kaanguka mtihani, na mimi pia nimeanguka, lau nisingesoma. Hapa unafahamu kitu gani? Ndugu yangu kaanguka na mimi pia nimeanguka, lau nisingesoma vizuri. Maana huyu hakuanguka, lau angelikuwa hakusoma angeanguka. Ndio maana ya lau inavyosema katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mwanamke alimtamani, lakini Yusuf hakumtamani. Ndio maana walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana, lau asingeona nuru na burhani ya Mola wake angemtamani yule, lakini hakuweza kumtamani kwa sababu tayari kwa ameshaona nuru na burhani ya Mola wake na ni nabiyul maasum. Kwa hiyo hakumtamani mwanamke yule. Atakuwaje amtamani mtu ambaye Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika najzi almuhsinin, huwa min almuhsinin, na muhsin hawezi kufanya balaa kama hizo. Fastabaqa albab, ikaanza makimbizano ndani ya nyumba, kukimbia kwenda katika mlango. Mwanamke anamkimbiza Yusuf amrudishe kitandani, Yusuf anakimbia kutaka kujiokoa asifanye tendo la zina. Fawajada almas'alata hakadha, akampata mkewe anamkimbiza Yusuf, na ameshamkamata kanzu yake kwa mgongoni, na imechanika kanzu ile kwa vurumai ilikuwa pale. Yote hayo ni kwa sababu shahwa zinazunguka katika mili, na shahwa zikianza kuzunguka katika mili zinafanya maajabu. Unaweza kusikia mtu amembaka mbuzi kwa sababu taharakati shahwa. Unaweza kusikia mtu amebaka kuku kwa sababu ya shahwa. Yale maji yakishaanza kuwa yamo ndani ya mwili inakuwa kama mawimbi, ihtiqan. Ndio maana mtu anatakiwa asikae bila kuoa. Mara mwisho wa yote utakuwa mgonjwa kama hujaoa au kama hujaolewa. Maanake yale maji ya shawa ya uzazi hayapati mahala pa kutoka, yako ndani yamelimbikizana, na mahala popote pakikusanywa kitu bila ya kupelekwa mahala. Mfano unafagia nyumbani kwako, takataka zote unazilimbikiza mahala fulani bila kuzizoa ukazipeleka, utatokea mlipuko pale wa maradhi. Na we kila siku unakula. Sunna ya maisha ni kuja kuoa baadaye, ili yale maji yapate nafasi ya kutoka. Na ndio maana kuna baadhi ya wanaume au wanawake walikuwa wanaumwa sana kabla ya kuoa au kuolewa, dawa yao walipooa tu wamepona maradhi. Ya fulani alikuwa anaumwa kweli, haachi kuumwa, angetokea tulipompa mke amepona, au tulipompa mume amepona, kwa sababu kuna ghariza ndani ya mwili huo, kuna vitu vinatakiwa vipewe haki yake, lakini sio kwa njia ya zina. Maana vijana wengine wanasema maadamu maziwa ninapata sina haja ya kufuga ng'ombe. Maanake mwanamke wa haramu anaye ana haja gani ya kuoa? Hii ni kauli ya kufilisika kifikra na kidini. Unatakiwa uoe utekeleze sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Basi imefika hadi mpaka akamchania nguo. Istabaqa albaba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha lada albab. Wakaja wakampata bwana wao, bwana wake au mume wake, mwanamke yule yuko mlangoni, anaona mkewe anafukuzana na mwanamume, kuna nini? Akapatiliza mwanamke yeye kusema, qalat ma jazau man arada bi ahlika sua illa an yusjana au adhabun alim. Anamuuliza mume wangu, ni adhabu gani utampa mwanamme anayetaka kumbaka mkeo? Ameshaonekana sasa, badala ya kuzungumza hali ilivyokuwa, hawezi kujisema kwamba mimi nilikuwa nimezidiwa. Hapana, anasema utampa adhabu gani mtu anataka kumuingilia mkeo kwa njia ambayo sio ya kisheria? Mimi anataka, mimi sio mkewe, anataka kunibaka huyu, utampa hukumu gani? Yusuf hakunyamaza. Hiya rawadatni an nafsi, usisikilize bwana wangu anayekuambia, ni yeye ndiye aliyenitaka mimi kwa nafsi yangu, sio mimi. Amejitetea Nabii Yusuf, kasema kilima cha haki, lakini kwa sababu mwanamke alikuwa tayari ameazimia ubaya na yeye ndo mke wa waziri, lakini kwa sababu mwanamke alikuwa tayari ameazimia ubaya na yeye ndo mke wa waziri na yeye ndo yuko nyumbani kwake, akazidi